Nikiripoti hapa nikiwa katika viwanja vya Bujora maeneo ya Kisesa, ni katika azimisho la wakulima nchini, ikiwa ni ufunguzi wa kongamano la Bulabu. Kama tunavyojua, kila mwaka ni lazima tuwe na tamasha na maonyesho ya kimila na desturi, tukizingatia panakuwepo na machifu, panakuwepo na waganga mbali kutoka nyanda zote za nchini. Twende tukashuhudie mchuano wa ngoma za asili, ngoma za kitamaduni, ikiwa ni kanda ya Usukumani, tukiwa hapa katika uwanja huu wa Kisesa, likiwa bado tamasha ni la moto kabisa katika ufunguzi. Twende tukajionee burudani. Hapa tunapata kuona kuna makundi mawili ambayo ni Bagika and Bagaru. Tunapata kuona michuano na mivutano ikiendelea kwa kasi katika makundi haya mawili. Sasa utakuja kugundua kuwa kuna nguvu katika miti na utakuja kugundua kuna nguvu katika dawa. Tunapata kushuhudia mivutano na michuano mikali katika haya matabaka mawili. Hapa tunaona kuna Bagaru, lakini huku tunaona kuna ni Bagika.
Kamba hawa hawajafunga kamba, lazima washinde. Halo.
Hapa utaona kuna mivutano mikali ya vuta ni kuvute, ili tu dakika za mwisho aje kuibuka nani mshindi. Huyu unapaswa uvute watu kutoka huku waje wakushuhudie, lakini pia unapaswa huyu uvute watu walioko huku waje kushuhudia. Hapa tunaona kuna purukushani za hapa na pale, watu wanahama kutoka huku kuja kushuhudia huku, lakini pia baada ya muda kidogo utaona watu wanatoka huku wanaenda huku. Hii yote inakuwa ni nguvu ya dawa, kwamba mtu anavutwa kimazingira pasipo yeye kujua, kwa sababu ngoma ni zile zile, lakini panakuwa na mtanange wa hapa na pale.
Machora.
Maonyesho haya yameanza tarehe 8 na yatatamatika hapo tarehe 14, ambapo mgeni rasmi atakuwa ni Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye atakuja funga kongamano hili la kijadi na la kimila hapa hapa jijini Mwanza. Zoezi hili litakuwa na wageni tofauti tofauti, akiwepo mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya na wakuu wa kada mbalimbali. Kwa wingi tujitokeze tukajifunze na tukashuhudie burudani mbalimbali, lakini tukajifunze tamaduni na mila za nyumbani. Nikiripoti kwenu ni mimi Simon wa King Life Media tulioko hapa Mwanza, Buhongwa Nyanshishi. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki.